Wangu wote popote pale mlipo, Tanzania, Kenya, Uganda, Norway, Zambia, Malawi, Australia, huko Ujerumani. Ujerumani sijapata mwanafunzi aisee. Nchi nyingine zote, wote mnaonifuatilia. Leo tunaingia kwenye somo lingine tena. Somo la leo ni tamu sana. Kwa hiyo usikae mbali, kaa hapo hapo, fuatilia mpaka mwisho, kuna vitu vitakusaidia tunapoendelea na hili somo. Leo tunakwenda kugusa nakshi nakshi, wanasema nakshi au vionjo mbalimbali unavyofanya gita ya bezi. Ni vitu ambavyo vinakusaidia ukiwa unafanya bezi, bezi inakuwa ina vibe, inakuwa nzuri. Kuna kitu kinaitwa open. Open. Yaani ni kuiachia nyuzi free. Sasa kila key ina nyuzi zake ambazo unaweza ukaachia free, zipo nyingi tu kwa kulingana na unavyofanya. Lakini leo nitazigusa key chache na kwa uchache. Kwa kuanzia, ngoja tuanze na key, tuanze na key A. Tuanze na A. Hii A key yake ya O na nilia nyuzi yake ya open tunaweza tukaachia nyuzi ya 4. Umeona? Nyuzi ya 4. Sasa ukiachia nyuzi ya 4 kwenye key A ni sawa umepiga namba 5. Ukiachia nyuzi ya juu ni sawa umepiga namba 5. Na ukiachia nyuzi namba 3 ni sawa umepiga 1. Yaani maana yake si moja ni hii hapa. Kama hujafuatilia masomo ya nyuma, rudi ufuatilie ya nyuma. Usipofuatilia ya nyuma, huku tutaenyeshana sana. Utaona kama naenda haraka. Lakini ukifuata kuanzia nyuma utaona mpaka tumefikia hapa tulianzaje anzaje. Kwa hiyo hii ni moja. Hii ni moja kwenye A. Na hii pia ni moja kwenye A. Lakini tukasema hiyo hiyo kufuatana na zile njia nilizofundisha kwenye njia ya nyuma, ukibonya hapa pia itakuwa ni moja. Kwa hiyo ukibonya hapa na atakayebonya hapa na atakayebonya hapa, wote tutakuwa tumebonya namba moja. Sasa cha kuongezea kwenye open, nikibonya hii ya katikati ambayo ni ya tatu, hata wale wa nyuzi 4 ina maana itakuwa ni nyuzi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ina maana ukibonya nyuzi ya tatu, ina maana utakuwa umebonya moja. Kwa aliyebonya, aliyeachia free hii nyuzi anakuwa amebonya moja, na aliyebonya hapa naye pia atakuwa amebonya moja, na aliyebonya hapa atakuwa naye amebonya moja, na aliyebonya hapa naye pia atakuwa amebonya moja. Umewachanganya, vumilia, mambo ndio yanaenda hivyo. Okay? Sasa ndapiga kitu fulani hapa kirahisi rahisi. Kuna watu wamewahi kitumia hiki. Kuna wimbo wanaimbaga, kuna wimbo wanaimba, huyu Mungu ni baba, huyu Mungu ni baba, huyu Mungu ni baba. Sasa yule mtu alipiga na alitumia hii open. Kwa hiyo alikuwa anapiga, umeona? Ni hapa. Kumbuka moja ni hii, moja ni hii, moja ni hii. Kwa hiyo saizi niko na dili na hapa, si ndio? Ina maana kufuatana na zile njia tulisema ni hapa hapa hapa, kufuatana na yale masomo yale ya nyuma, si ndio? Kwa hiyo ni hapa na hapa. Kwa hiyo si tumedili na hapa. Umeona? Katika zile njia zetu, si ndio? Si ndio? Ambayo ina maana hapa ilikuwa ni ukifuata zile njia kwenye njia za nyuma. Kwa hapa itakuwa ni Free nyuzi ya 4, si ndio? Ambao ndio tulisema sana ngapi? Na tano, ukiwa umeshika zile kanuni zetu 1 2 3 4 5 6 mpaka 7. Kwa hiyo ukiachia free inakuwa umeshika nyuzi ya tano. Kwa hiyo yule mtu aliyepiga bass kwenye ule wimbo alipiga hivyo. Ah, hizi ni mbwembwe. Kidole unapotembeza tembeza ni mbwembwe tu hizi, lakini unaweza ukapiga tu nayo ni sawa. Sasa ili utengeneze kuna kitu fulani, yani unaona hiyo inakuwa kama kuna kitu umekisindikiza, ndio tunatembeza huo mkono. Ni mbwembwe tu, lakini unaweza ukapiga tu napo sawa. Umehesabia vyumba hivyo, kuna ni hapa, si ndio? Ina maana unakuwa umeruka kimoja na hapa unaenda unaruka kimoja katikati. Kwa hiyo ndio unapiga hizi mbili hapa. Umeona? Unaivuta, si ndio? Umeona? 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 Kumbuka na huku vidole. Kumbuka vidole. Jifunze kutumia vidole vyote. Ukizoea kutumia vichache vitakusumbua. Kwa ni unapokezana kidole gumba na cha chini. Kwa unapokezesha kidole cha gumba na cha chini. Unaivuta kidogo, si ndio? Mvumilie kidogo, waya wangu leo unanisumbua, kwa hiyo vumilieni hivyo hivyo, ikiwa inakatika katika vumilia. Okay? Utakuwa umeelewa kidogo hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni umeona? Kwa hiyo umeona free ya kwanza inavyotumika. Kwa hiyo naweza nikapiga umeona nimepiga free ya katikati ambao ni sana ningepiga. Sasa napiga free ya katikati. Hiki ni kitu kingine, si ndio? Napiga nyimbo nyingine hapo. Umeona? Ni ya katikati hiyo kwenye A. Umeona? Kwa hiyo baada ya kupiga ambao hii ni tano, napiga tano ya open. Niko A hapo, kumbuka niko key A. Au si ndio? Si ndio? Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo tumepata vingine, utajiongezea mwenyewe. Haitaki nikuelimishe, ila nakupa njia za kuzipata open za hiyo key A. Okay, wacha nikugusie key nyingine, nikugusie key C. Key C. Okay.
Vile open yake ni nyuzi ya juu, si ndio? Kwa mfano unaweza kuwa unapiga tu kitu hivyo. Umeona? Nilifundisha kupiga hiyo bezi kwenye vipande vya nyuma, kwa ndio maana nakuta naenda haraka. Kwa hapa sasa nilichoongeza ni hii open, si ndio? Umeona? Ni nyuzi ya tano eh? Nyuzi ya nne, sorry, nyuzi ya nne, si ndio? Ina maana C nikiwa hapa ni moja, nikiwa hapa ni moja, si ndio? Kwenye C nikiwa hapa pia ni moja, si ndio? Kwa nadili na moja hii. Nilifundisha somo la ngapi? La tatu, la pili, kitu kama. Nenda ka search utaikuta hii nimefundisha. Kwa hapa sasa naongezea hizi open. Umeona? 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 Au unaweza piga napo sawa. Au unaweza kupiga. Umeona? Umeona? Si ndio? Si ndio? Si ndio? Sawa. Hiyo ni open upande wa ki C. Nikugusie open, unaweza kukutana na nyimbo iko G. G ambayo kwa mujibu wa masomo yetu kule G ni hii hapa, si ndio? Hapa ndio moja, si ndio? Kwa nikishika moja hapa ni sana aliyeshika moja hapa ni sana aliyeshika moja hapa, si ndio? Ni sana aliyeshika moja hapa. Nimewakimbiza. Moja, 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 moja. Vumilia, vumilia. Kwa hiyo vile vile nyuzi nitaitumia, natumia sana hii mwisho nyuzi nne kwa kuwasaidia sana wale watu wanaotumia gitaa ya nyuzi nne. Nikichanganya na ya tano, kuna wengine nimeona wengi wanalalamika kwamba wanatumia nyuzi nne, kwa hiyo naogopa kuwaacha njia panda. Vile vile tutaachia free nyuzi ya nne, tutaachia free nyuzi ya nne. Kwa mfano labda tunapiga sasa huo mpigo na nataka nipige kwa kuachia na free nyuzi ya nne. Umeona? Au unapiga. Umeona? Au ukapiga. Au ukapiga.
Sana hii hizi free, au unaweza ukapiga moja ukaachia na free. Umeona? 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 Kwa sababu moja si ni hii hapa, si tumesema moja ni hii, ni hii, ni hii, ni hii. Kwa hiyo unaweza kupiga Okay, nafikiri tumeelewana upande wa G, si ndio? Tuguse key nyingine, nagusa key ambazo naona mara nyingi watu mnatumia tumia. Tuguse key nyingine, tuguse F. Kwa mujibu wa masomo yaliyopita, F ni hii hapa, si ndio? Si ndio? Haya, hii tutaachia nyuzi ya tatu, sawa, si ndio? Tutaachia nyuzi ya tatu, sawa. Umeona, unaweza au kapiga, umeona? Umeona? Unaona? Naachia nyuzi ya tatu. Yaani jaribu tu hata ukiwa nyumbani peke yako unalishika bezi tu unalivuta tu. Hiyo ni F, si ndio? Umeona? Kwa hiyo unalivuta tu. Unaangalia kwenye aka kanukta, eh? Unaangalia kwenye aka kanukta, basi unaivuta mpaka unaikuta nukta. Hata ile jibu hivyo unavuta mpaka unaikuta pale kwenye kanukta. Umeona? Hiyo wakati hii ananilia unapiga ya tatu, ile juu tulikuwa tunapiga ya nne, si ndio? Wakati G tulikuwa tunapiga ya nne, si ndio? Wakati hii unapiga ya tatu, si ndio? Nafikiri hapo kwenye G tuko pamoja, tunakimbizana kwa sababu pia tunaenda haraka haraka kidogo ili dakika zisiwe nyingi. Mtu unajifunza mpaka unachoka. Tutagusa key nyingine ni F. Kwa mujibu wa mafunzo yetu kule nyuma, F ni hii hapa. Si ndio? Hii ndio F. F, F. Okay, ni F. Kuna changamoto ya Kiswahili imeibuka. Utakuta mtu anakuambia za asubuhi. Sawa, haya. Kwa hii ni F. F ni E. Tuko E jamani, sorry. Tuko E, tulikuwa F. Kwa saizi tuko E. Aise, tulichochora vibaya. Ndio maana tulisema F hivyo hivyo. Tuko E. Hii ni F, hii ni E, si ndio? Tuko E. Kwa hiyo E nyuzi zetu free itakuwa ni kwenye nyuzi ya juu kama kawaida, ambayo ni sawa na moja, sawa, si ndio? Ukibonya hii Ukibonya free, yani free, sijagusa chochote hapo. Ukigusa tu hii, yani wewe mtu akikwambia gusa F, unaigusa tu hii nyuzi free, unakuwa tayari uko F. Kwa hiyo ukibonya hivi ni sawa na kusema umebonya moja. Pia ukibonya hii ya katikati ni sawa umebonya moja. Pia ukibonya hii ni sawa umebonya moja, si ndio? Haya. Kwa hiyo kama hii ni moja na hii ni moja, si ndio? Hii ni tano, hii ni nne, si ndio? Hii ni nne, si ndio? Hii ni tano, si ndio? Kwa hiyo ni moja, ni nne, ni tano. Kwa hiyo na kule itakuwa hivi ni moja, ni nne, si ndio? Kwa hiyo nne itakuwa ni hapa, itakuwa free. Ukipiga tu free ujue umepiga nne ya ki E. Jina langu hilo. Haya. Yaani unaweza ukapiga tu umeachia free nne, nayo iko free. Ukapiga tano tu unagusa haka kamoja. Kwa hiyo ukawa umepiga kitu. Umeona? Nimeachia hapo. Kwa hiyo ni ukibonya hii moja pale, si ndio? Nne unaachia free ambayo ni nyuzi ya tatu, si ndio? Unaachia free ambayo ni nyuzi ya nne. Unakuja unabonya tu hapa basi. Kwa hiyo unaweza ukatumia kale kamfumo ketu. Umeona? Ukatumia kale kamfumo ketu. Ivumilieni, nyaya inasumbua leo. Ivumilieni tu. Umeona? Si unaona? Nafikiri hapo tunaelewana. Kwa hiyo sasa kama ni kwa hiyo kama unaweza kupiga si nne, si ndio? Okay. Leo tuishie hapo, inatosha. Majina yangu ni yale yale, subscribe kwenye hii chaneli, pia nisaidie kusambaza hii link. Kadri inavyoenda haraka ndipo ninavyotoa masomo haraka zaidi. Kwa hiyo comment kile ambacho hujakielewa, nifuate WhatsApp, namba utaziona hapo chini kwenye maandishi. Utanifuata WhatsApp, nitakuunga kwenye grupu kule, tutakuwa tunapeana mrejesho wa kile ambacho umejifunza na kipi hujaelewa, kipi uelekezwe. Lakini kama kuna mwingine anataka kujifunza level za mbele hizi amepita, kuna wengine wanataka niwafanyie cover za nyimbo, sijapata idhini ya kufanya hizo cover. Kwa hiyo ili iwe rahisi, nifuate WhatsApp, nitafanya cover, nitakutumia kipande kama kilivyo, Lakini huku kwenye YouTube nitaendelea kutoa mfululizo wa haya masomo. Niseme Mungu akubariki, asante sana.